Yes. Lil Yuza hapa. Asante sana mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya Lil Yuza hapo, usiache kusubscribe, andika Lil Yuza in YouTube itatokea hapo. Please bonyeza alama ya kengele. Leo hii niko na bro hapa, nataka nimuulize swali moja au mawili tu ili tupate elimu kupitia bro wetu hapa. Sio rahisi sana kukutana na bro kama huyu au kijana mwenzetu kama huyu kwa wakati huu, labda kwa sababu kijana kila muda anakuwa yuko kwenye harakati tu. Tunashukuru sana bro kukubali kuhojiana na sisi. Labda nimpe nafasi kwa majina anaitwa nani, ili tuendelee kumuuliza maswali bila kupoteza wakati, twende kwenye topic husika.
Sebastian Joseph Ngoo aka Babu Kaju.
Ndio. Babu Kaju.
Yap, niko Rau.
Yes. Niko na Babu Kaju hapa maeneo ya Rau. Leo nimekutana naye Babu Kaju. Bila kupoteza wakati, nianze kukuuliza swali kwamba unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha sisi vijana tusidumu na ndoa zetu, au sisi vijana tukawa yani sisi vijana tunapata migogoro mingi kwenye ndoa zetu, sio kama wazee wetu walioishi na kuishi mpaka leo au kufa na kuzikana. Vijana wa sasa hivi ndoa zetu hazidumu. Unahisi nini sababu, Babu Kaju? Tunaomba msaada wako.
Mimi katika kipindi hiyo nilikuwa naonaga watu unakuta ni mafaza, ni mamaza.
Ndio.
Umeona babu tayari ambao yani ni wanafamilia.
Ndio. Ndio.
Nikawa nashangaga sana kwa sababu gani wanatengana.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kumbe changamoto haipo huku nje ambapo tunaongeongea kama hivi.
Ndio.
Changamoto ipo ndani kwa ndani.
Ndio.
Umeona babu?
Ndio.
Tena changamoto ile ya kipindi ile ilikopo ni kidogo afadhali, lakini kwa sasa hivi hii babu imezidi.
Ndio.
Imezidi
Kwa nini?
kwa sababu
Ndio.
bi mkubwa wako hataki kujua wewe unafanya nini, unataka nini.
Ndio.
Yeye anaweza kaamua anachotaka yeye.
Yaani wazee wana mamlaka sana, yani wanatupeleka sana ama ni vipi?
Hawa dada zetu wa sasa hivi hii ndio maana ndoa za zamani bora zilikuwepo ziko kidogo still.
Ehe, ehe. Kuliko sasa hivi.
Sasa hivi ndugu yangu, kama umepata bi mkubwa wako ukaweza kuishi naye vizuri, mshukuru Mungu sana.
Ndio. Okay.
Changamoto ni kubwa, mbaya vibaya.
Changamoto ni nini?
Eh?
Changamoto ni nini?
Changamoto ni nini? Changamoto ni nini? Yaani yeye bi mkubwa wako anataka wewe kama yeye, yani kama yuko hostel. Sio tena umemweka labda ni mama mwenye nyumba yako au ni bi mkubwa wako unaishi naye.
Ndio.
Ah ah. Yaani anataka muwe yani wewe hivi, yeye hivi.
Yaani nyote mwe mna ndevu mnaishi kama kambare.
Asante. Umeona babu?
Ndio. Babu Kaju anasema kwamba vijana sasa hivi hatudumu kwenye ndoa kwa sababu sote tunaishi kama kambare. Umjui baba nani kwenye nyumba, umjui mama nani.
Ndio.
Hiyo nayo ni sababu ya kwanza anaosema kwamba labda sababu nyingine Babu Kaju ni nini?
Kipato nacho.
Kipato nacho kinachangia, kwa sababu wazee wa zamani walikuwaje na kipato cha sasa hivi ilikuwaje?
Yap. Wazee wa zamani mjomba wangu walikuwepo kwanza wameshajiwekeza tayari.
Ndio.
Ndio maana alikuwepo ana boma lile, ana boma lile.
Ndio.
Umeona eh? Lakini sasa hivi tunakaa room moja tena za kupangisha na watoto ndani.
Ndio. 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 Hakuna mama anaweza kuvumilia hiyo hali.
Umeona babu eh?
Ndio.
Haya, hujatoka leo siku mbili siku tatu, anakwambia kama hutaki kutoka, mimi acha nitoke mimi.
Yaani kama hutaki kutafuta acha endelee leo.
Acha ende akatafute rodi lami.
Ndio. Hiyo nayo pia ni sababu. Babu Kaju anasema kwamba sababu nyingine ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha sasa hivi, vijana sasa hivi tuliokuwa tunayo, ndio sababu pia inayochangia ndoa zetu kuvunjika. Labda sababu nyingine ni nini?
Zaidi na zaidi mastarehe.
Starehe. Vijana sasa hivi tunapenda starehe. Labda unatushauri nini vijana kwenye upande wa ndoa zetu, Babu Kaju? Au unawashauri nini vijana wanaoishi kwenye ndoa kwa sasa hivi?
Ah, hii sasa hivi imekuwa ndoa ndoano.
Imekuwa ndoa ndoano. Ndio, unawashauri nini?
Na ushauri, ndio maana nimekuambia kama ukipata rafiki yako au msichana mmoja hivi ambao mmeweza kuendana naye na ukamwelewa, mshukuru Mungu sana.
Naam. Ndio. Ndio. Asante God.
Lakini la sivyo ukapata hao kusema moja mbili, mjomba wangu kipengele.
Ushauri.
Ushauri Mungu atubariki.
Mungu atubariki. Okay, asante sana Babu Kaju. Babu Kaju hapa amesema kwamba jambo la kumshukuru Mungu, ukipata mama na kuelewa, we mshukuru Mungu tu, kwa sababu sasa hivi vijana wote tuko resi au tunaishi kama kambare.
Ndio.
Wapo baadhi hawaishi kama kambare. Kwa hiyo we muombe Mungu tu kijana hapo upate mwanamke aliyotulia, maisha yakunyokee. Mungu ndo anaojua nini hatima yetu sisi vijana. Lakini vijana hizi tabia tuachane nazo. Kwa nini wazee wa zamani waweze kuishi kwenye ndoa, mimi na wewe sasa hivi tusiweze kuishi kwenye ndoa? Kuna vitu lazima tukae tujitafakari na tuachane navo. Asante sana, usiache kusubscribe my YouTube channel, usiache kuangalia, usiache kunifuatilia. Thank you God, thank you everything, everything, everything. Asante sana Babu Kaju, tunakushukuru sana, tumefurahi sana kukutana na wewe. Big up bro.
Yeah, heshima sana bro.